Hujui ni jambo gani Allah atakuingiza nalo peponi. Usidharau katika wema chochote. Ndio maana Mtume akatukataza hilo. Angalia hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Dharr anasema ameniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usije ukadharau katika wema chochote, usije ukadharau. Walau an talqa akhaka, hata kama ni kukutana na ndugu yako, biwajhin talq, kwa uso wa bashasha wa kutabasamu, umkunjulie uso, huo ni wema, usije ukaudharau. Na watu wengi wanadharau jambo hili. Unakutana na Muislamu, unasalimiana naye, lakini anavyokuangalia, anavyokutazama kana kwamba mmegombana au una deni labda anakudai na hauna, umekutana naye tu anajifanya yuko bize, wanapeana mawazo ya kijinga. Kwa mwanaume unatakiwa uwe na sura ngumu, sio kuwa sura laini laini uchekechekea watu. Mbona sura ngumu mwanaume? La, kwa Muislamu mwenzio funguka, kwani mna ugomvi? Huu ni wema, unaudharau. Shetani anakuchezea, fayudayyi alaika hadha alma'ruf, anakupotezea thawabu ya wema kama huu. Huna mali ya kumpa Muislamu mwenzio, hata kukunjua uso tu umeshindwa. Ukatabasamu akasikia amani kwenye kifua chake, ukatanguliza wema huu, ukafanya hivyo, wallah, kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, kwamba huyu Muislamu nimeangalia naye nikamkunjulia uso, wallahi ujira wako utaukuta kwa Allah tabarak wa taala. Rubba amalin saghirin yukabbiruhu niyya, wanasema masalaf, pengine tendo dogo, nia ikhlasu uliokuwa nayo ikalikuza mbele Allah ikawa likubwa, ukashangaa unalipwa thawabu nyingi kutokana na kile ambacho umekitanguliza lillahi rabbil alamin, kwa kuwa ni wema, ni ibada. Tabasamu, mfungulie Muislamu mwenzako uso, usimkazie uso na ni Muislamu mwenzio. La,